Ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu inawezekana ikawa imefungwa kwa muda mrefu uliopita, au inawezekana ikawa si muda mrefu kivile, lakini sio jana au sio juzi. Sasa maswali yanakuwa mengi. Je, ndoa hii imefungwa lini? Je, ndoa hii tayari wametalakiana au ndoa hii hapa inapongezwa kwa sababu imefungwa hivi karibuni? Maswali ni mengi na majibu hakuna, halina majibu sahihi. Hebu kwanza subscribe YouTube channel hii ya Dems Media, alafu tuendelee na kukusogezea kile ambacho sisi tumekuandalia kuhusiana na ndoa hii ya Bi Zuchu Zuhura na Nasib Abdul Diamond Platnumz. Kwa upande wako unaweza kuwa una maswali mengi ya kujiuliza kuhusiana na ndoa hii. Je, imekuwaje? Ndoa hii imefungwa hivi karibuni au vipi? Kauli ya mama mzazi wa Diamond Platnumz na Diamond mwenyewe, kauli hizi zinawaweka matatani mashabiki, zinawapa maswali mengi ambayo hayana majibu. Maswali hayo yanakuwa hayana majibu kutokana na vile ambavyo hakuna mtu wa kumuuliza moja kwa moja Diamond Platnumz, Zuchu au Mama Dangote au Khadija Kopa kuhusiana na swala hili na akampa majibu ambayo yanaeleweka. Kupitia mtandao wa Instagram, Diamond Platnumz maneno yake yanaonyesha ni kwamba aliwahi kuoa, lakini si sasa hivi, si jana au juzi. Kupitia Instagram post ya Diamond Platnumz ameandika hivi: miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza ni ukomavu wa kukaa kimya. Ukomavu huu unataka uvumilivu wa hali ya juu, inataka uwe na moyo wa subra na hasa kukaza roho pindi mtu au watu wanapokuwa wanakupakazia ubaya fulani kwenye jamii, halafu wewe una ukweli wake, lakini unatakiwa ukae tu kimya, usijibu, ili hali ukweli unao ndani. Kwa kweli si jambo jepesi, linataka ustahimilivu wa hali ya juu sana, na siwezi sema eti nauweza sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia hekima hiyo kwa kiwango chake, na nimekuwa nikiishi hivyo kwa muda mrefu, kukaa kimya pindi yeyote akijaribu kusema lolote dhidi yangu, na ndiyo maana hata interview nimekuwa naepuka kufanya siku hizi, japo si jambo jepesi, lakini faida yake nimeiona ni kubwa, maana vita vyako vinakuwa unapambaniwa na Mwenyezi Mungu na inakufanya uwe mshindi kila siku. Anyways, najua kila mmoja wenu ana picha tofauti kabisa kuhusu Diamond Platnumz na kuoa, ila tu nataka leo niwaambie kuwa huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa na kuna siku nitawaambia ikawaje. Hebu kazia hii sentensi hapa mwishoni kabisa, na kuna siku nitawaambia ikawaje. Anasema anyways, najua kila mmoja wenu ana picha tofauti kabisa kuhusu Diamond Platnumz na kuoa. Kila mmoja wenu ana picha tofauti kabisa kuhusu Diamond Platnumz na kuoa. Ila tu nataka leo niwaambie kuwa huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa. Huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa na kuna siku nitawaambia ikawaje. Huyu ni Diamond Platnumz mwenyewe, sio mtu binafsi ambaye ameandika kwamba Diamond Platnumz kasema hivi. Huyu ni Diamond, anaonyesha kwamba aliwahi kuoa hapo mwanzoni au aliwahi kuoa siku za nyuma, lakini atawaambia watu ilikuwaje Diamond Platnumz alivyooa, nini kilikuja kutokea baadaye. Hicho ndicho kitu ambacho watu wanasubiri. Sasa hapa Diamond Platnumz na mama yake wanatofautiana sehemu gani? Hebu sikia sasa posti ya mama Dangote inasema hivi: alhamdulillah, limepita salama. Hongera mwanangu Nasib Kichwa na mkeo Zuhura. Unaweza ukajiuliza maswali mengi kibao ambayo ukakosa majibu. Kauli ya mama na mtoto vinatofautiana mahali, si tu kwa sababu Diamond Platnumz hajataka kufunguka yote, bali pia ni kwa sababu mama yake alitaka kuweka sintofahamu hapo katikati. Je, hii ambayo anasema alhamdulillah limepita salama ni kwamba anasema alhamdulillah imepita salama swala la Diamond Platnumz kumtalakia Zuchu, kama vile ambavyo wanamitandao kama Mange Kimambi na wengine wanasema kwamba siku tatu kabla ya harusi ya Juma Jux, Diamond Platnumz alimpa talaka tatu Bi Zuhura ambaye mpaka sasa hivi hali yake si nzuri kwa madai yao, na kwamba yupo sehemu ambako si nzuri, anapewa uangalizi na mama yake ambaye ni Bi Khadija Kopa. Hebu hili swala linakuwa ni gumu sana mtu kuelewa, linakuwa si jepesi sana kulivumbua, lakini kwa urahisi tu unaweza kusema kwamba Zuchu na Diamond Platnumz waliwahi kufunga ndoa, lakini ndoa hii haipo kwa sasa hivi kwa sababu Diamond Platnumz alishamtalakia Zuchu kipindi cha nyuma kama inavyodaiwa, na Diamond Platnumz ana mengi ya kufunguka kuhusiana na nini kilisababisha talaka hiyo kuja kutokea, lakini Diamond Platnumz ameposti jambo hili ili kuwaonyesha watu ambao wanaomuona kwamba Diamond Platnumz amemchezea Zuchu au anamsumbua Zuchu, anamtesa, waone kwamba sio kwamba yeye anataka haya, lakini kuna kitu ambacho kilitokea hapo mwanzoni kilichosababisha ndoa hii kuvunjika. Ukitembelea ukurasa wa Instagram wa Zuchu utakuta kwamba hana utambulisho wowote kwamba yeye ni msanii ambaye amesaini chini ya lebo ya Wasafi, na hili limekuwa ni jambo ambalo lipo kwa muda mrefu sana kwenye bio yake huko Instagram, lakini hili hatuwezi tukaliongelea sana. Kitu tu ambacho utajua ni kwamba mimi hapa kiupande wangu nimeconfirm kwamba Diamond na Zuchu labda waliokufunga ndoa, lakini kwa sasa hivi Diamond na Zuchu sio watu ambao wapo kwenye ndoa, wametalakiana. Hiyo kabisa unaweza ukaithibitisha kutokana na kauli ya Diamond Platnumz mwenyewe, kwa sababu anasema aliwahi kuoa, sio kwamba ameoa, aliwahi kuoa na ataeleza kipi ambacho kilitokea. Kwa hiyo mpaka hapo unaweza ukawa na kitu ambacho tayari unacho akilini mwako. Ni kusii tu subscribe Dems Media, lakini pia usikose kushare na wana, acha comment yako kuhusiana na jambo hili.